Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ablagh hamdin wa azkahu wa ashmalahu wa anmahu, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alladhi aiqadha al-umma wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha afya ya mfungaji, kipindi ambacho kinaelezea mambo mbalimbali yanayohusu afya yako wewe kama mwanadamu Muislamu, na vipi utaweza kuwa na afya nzuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na vile vile tunajaribu kuhakikisha kwamba mambo mbalimbali yanayohusiana na tiba au madaktari, na tukilinganisha na saumu yako, mambo gani ambayo yanakufunguza wewe saumu na mambo gani ambayo yanakufunguzi, tukilenga sana katika masala ya kisayansi. Vile vile mimi hupata madaktari watarajiwa ambao wako hapa wakituelezea masala mbalimbali yanayohusu afya, na leo hii katika kipindi hiki bado tunaendelea na dokta mtarajiwa, dokta wetu Walid Rashid Seif kutoka Zanzibar. Karibu sana studio na ujisikie uko nyumbani bana. Na pengine nikupatie nafasi wa mkuu watazamaji wetu kabla hatujaambia tutazungumzia nini katika kipindi hiki inshallah.
Asante sana. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mi nipende tu kuomba wapenzi watazamaji wawe pamoja nami katika mwendelezo wa kipindi changu hichi ili niweze kukamilisha yale ambayo nimeanza na ili wao waweze kufaidika zaidi na yale ambayo nimeandalia kwa ajili yao.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wamejibu salamu hizo kwa bashasha zaidi na wana furaha na wanangoja kujua tumewakisha nini. Naam, ndugu yetu Dr. Walid Rashid Seif anazungumza taratibu mbalimbali za matibabu na athari zake kwa mfungaji, masala ya sindano, masala ya dripu, masala ya dawa, kila kitu tumemwachia Dr. Seif, Dr. Walid Rashid Seif aje atuelezee masala kama haya. Dokta, katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia masala ya drip na ukawa unataja aina za drip. Nadhani tulikuwa tumezungumza kwa kidogo tu masala ya fungu la kwanza, ila kigawanyo cha kwanza ambacho ni cha maji, sijui masala ya maji kuchanganya na chumvi, pengine tuanzie hapo inshallah.
Sawa sawa.
Naam.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tulianza kwa kuzungumza aina ya kwanza ya drip ambapo tulisema kwamba hii tunaita kwa jina la kitaalamu normal saline drip, ambapo tunasema huu ni mchanganyiko ambao umefanywa kwa kiasi kikubwa na maji pamoja na chumvi.
Ndio. Ndio.
Hii chumvi ya kawaida ambayo tunatumia katika majumba yetu ambayo inajulikana kama ni sodium chloride.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo hii aina hii ya drip tunawapa wale wagonjwa ambao wamepoteza maji kwa wingi ama wako katika hatari ya kupoteza maji.
Ndio.
Na vile vile tunawapa wale ambao hawawezi kunywa maji kwa kutumia njia ya kawaida, yani njia ya mdomo.
Mdomo. Ndio.
Tunavyojua kwamba katika mwili wa binadamu asilimia kubwa ya mwili wa binadamu umetengenezwa kwa maji, na tunahitaji sisi kuweza kuweka uwiano, yani kuweka mwili katika hali ya uwiano, kwa jina la kizungu tunasema balance state.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima kwamba inapotokezea kupungua kwa maji, basi sisi tutumie njia ambayo itaweza kurejesha maji ili mgonjwa au mtu asiweze kupata matatizo.
Okay, sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ndio njia ya kwanza ya kuhakikisha kuwa maji yamerejea mwilini na maji na chumvi ndio imechanganywa, alafu ndo akapewa huyu katika kwa njia ya drip.
Sawa sawa.
Naam, twende katika kigawanyo cha pili.
Katika kigawanyo cha pili tunazungumzia aina nyingine ya drip ambayo tunaita kwa jina la kitaalamu ni dextrose drip, ambapo huu ni mchanganyiko ambao umefanywa kwa kiasi kikubwa cha maji vile vile pamoja na sukari ambayo tunaita ni glucose.
Kwanza maji na chumvi, sasa hii maji na sukari.
Maji na sukari ambayo ni glucose.
Mtauchanganya mwili sasa. Ndio.
Tunajua kwamba kitaalamu kwamba chanzo kikuu cha sio sukari hii, yani
Lakini sukari sio hii sukari ya, manake chumvi ulisema ni chumvi ya kawaida. Lakini sukari sasa, je, ni hii sukari tunaitumia kwa chai?
tunazungumza yani ni sukari hii tunazungumza ni baada ya mtu ya kula vyakula vya wanga, kwa katika mwili hivi hugeuzwa na kuwa aina ya sukari ambayo tunaita ni glucose.
Ndio tulizungumza hilo, ndio.
Kwa hiyo hii tunazungumza sasa, tunazungumza ni glucose, ambapo kwa mfano hizi biskuti ndogo ambazo tunazokula watu zimezoeleka ni glucose.
Ndio.
Tunasema ni glucose kwa sababu hii ni hali ambayo uwanga unafyonzwa katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema unapotaka nguvu za haraka unakula biskuti hizi za glucose, kwa sababu ni hali ambayo ni katika hali ya ambayo ule uwanga, chakula vya uwanga ambao tunasema ni kwa jina Jingine ni carbohydrates zinafyonzwa katika mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo aina hii ya drip ni drip ambayo imekusanya uwanga, yani glucose ama sukari, ambapo sukari hii lengo lake kubwa, kazi yake kubwa katika mwili wa binadamu ni kuweza kuupatia mwili wa binadamu nguvu. Kwa hiyo kazi ya chakula, chakula kinatoa katika mwili nguvu. Kwa sisi tunampatia mgonjwa yule ambaye ameshindwa kula chakula, tunampatia hii aina hii ya drip ili apate nguvu na aweze kukua katika hali ya kawaida.
Apate nguvu. Kwa hivyo ile drip inakuwa ina act kama chakula kwake.
Ina act kama chakula, sawa sawa.
Okay, safi kabisa. Hiyo ni maji na glucose. Maji na chumvi, maji na chumvi tulisema tunamuongezea maji mwilini
Ni aina nyingine tunampatia maji na vile vile kuweza kurudisha yani mwili katika hali ya uwiano, balance state yani.
yake ya kawaida ya uwiano. Ndio. Na hii maji na glucose ni kwa sababu ya kumpatia nguvu huyu mgonjwa wetu. Twende katika njia ya tatu, dokta.
Njia ya tatu tunasema hii ni mchanganyiko ambao umefanywa kwa kiwango kikubwa na maji pamoja na madini ambayo yameyayuka katika maji, ambapo tunaita kwa jina la kitaalamu naita ni lactated Ringer's solution, au kwa jina jingine nasema unaweza kuita Ringer's lactate solution, ambapo mchanganyiko huu kazi yake vile vile huweza kurudisha maji ambayo yamepotea katika mwili wa binadamu na vile vile kuweza kurudisha zile madini ambazo zimepotea katika mwili wa binadamu. Mtu anapoteza maji anakuwa anapoteza na madini. Kwa mfano tunasema kwamba kuna njia nyingi ambazo mtu huweza kupoteza maji, labda niweze kueleza ili watazamaji nao waweze kufaidika.
Ndio.
Yaani mwili unaweza kupoteza maji katika njia nyingi. Kwanza, njia za kawaida hizi ambazo kiwango kidogo cha maji kinaweza kupotea, tunasema mtu anapopumua anakuwa anatoa kiwango kidogo cha maji.
Ndio.
Vile vile njia nyingine ambayo ni maarufu, mtu anapokwenda kujisaidia chooni, kukojoa, anakuwa kuna maji na yeye mwenyewe anaona kwamba mkojo ni maji. Vile vile kuna njia nyingine ambapo mtu anapofanya mazoezi ama anapokaa katika sehemu yenye joto huwa anatoka jasho. Kwa anapotoka jasho maana yake anatoka maji. Vile vile kuna hizi baadhi ya electrolyte ambazo zinaweza vile vile nazo kuweza kuevaporate. Kwa hiyo inapotokezea kwamba mtu huyu atapoteza maji kwa wingi, yani na maji yanaweza kupotezwa kwa wingi ikiwa ile hali ya urejeshaji wa maji ambayo yamepotea itakosekana. Kwa sababu mtu anapoteza maji na huku anakunywa maji, kwa katika hali ya kawaida hawezi kupata, yani tunasema ile hali ya kupungukiwa kwa maji.
Ndio.
Lakini anapopoteza maji bila ya kuingiza maji, basi wanasema kwamba anaweza kupata hali ambayo tunaita kwa jina la kitaalamu dehydration, yani kupungukiwa kwa maji. Hata katika masomo haya ya physics wanasema katika machine, unaposoma katika machine wanasema ili mashine iwe efficiency yake iwe nzuri, yani iwe 100%, inatakiwa ile output na input iwe ni sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kama utapoteza lita 2 za maji ama lita 3 za maji ambazo kwa kawaida mtu huwa anapoteza kwa siku, basi inatakiwa vile vile urejeshe zile lita 2 ama 3 ambazo zimepotea. Kwa hiyo kuna sababu nyingine ambazo zikitokea sababu hizi mtu anakuwa anapoteza maji kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano moja ni kutapika. Mtu anapotapika anaweza kupoteza maji kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Ndio.
Vile vile wale wagonjwa ambao wana matatizo ya kuharisha, na tunajua kwamba kuharisha kunaweza kusababishwa na ima bakteria ama infection nyingine kama ni parasite na vidudu vingine ambavyo vinaweza kupelekea maradhi. Vile vile mtu anapokwenda chooni, yani kuharisha, anakuwa anapoteza takriban lita 1 ya maji.
Du.
Kwa hiyo mtu kama huyu manake atahitaji kwa mfano tuchukulie kwamba hali ya kawaida anaweza kupoteza lita 2 mpaka 3. Kwa hiyo ikiwa anaharisha, manake ikiwa atakwenda mara 3 mara 4, kwa hiyo atakuwa amepoteza zaidi ya kile kiwango ambacho kwa kawaida mtu anakuwa anapoteza. Kwa hiyo watu wako ambao wanaweza kuvumilia upotezaji wa maji kwa 3% mpaka 4, lakini inapozidi 3% au 4 na kufikia 5% sasa ndo hapo tunaanza mtu huweza kupata zile tunasema ile ugumu, yani difficulties. Anaweza kuhisi sasa baadhi ya dalili za kupotea kwa maji kwa wingi. Kwa hiyo vile vile kuna njia nyingine ambayo inaweza kupelekea kupoteza kwa maji kwa wingi, njia ya homa. Mtu anapokuwa na homa. Kwa hiyo mtu anapopatwa na homa, daraja la joto la mwili wake linapanda.
Ndio.
Kwa hiyo likipanda, manake tunasema kwamba maji yanaweza kupotea kwa wingi kwa njia ya anakuwa anatoka jasho jingi.
Ndio.
Kwa hiyo akitoka jasho jingi, manake daraja la mwili la joto la mwili limepanda, kwa hiyo anatoka jasho jingi, kwa hiyo maji yanaweza vile vile kupotea kwa wingi.
Na joto.
Vile vile kwa vijana ambao wanapenda kucheza mpira, hasa katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani, mtu anakuwa hanywi maji lakini anaenda kucheza mpira sehemu ya jua kali.
Ndio.
Kwa Kwa hiyo atatoka jasho jingi sana ambapo atapoteza maji mingi sana. Kwa mimi niwapende tu kuwashauri vijana kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan wasipende yani kufanya mazoezi katika sehemu za jua kali, ambazo mazoezi mazito kama mtu kunyanyua vyuma hivi ambao tumezoea vijana wafanye, wasubiri wakati wa usiku ili kuweza kuepusha manake kuja kutokezea kuweza kupata haya matatizo ya kupoteza maji kwa wingi, ama kwa jina la kitaalamu tunasema ni dehydration. Kwa hiyo aina hii ya drip ambayo tunaita kwa jina la kitaalamu kama tulivyosema ni Ringer's lactated solution, ambayo ni mchanganyiko ambao tumesema umefanywa na maji pamoja na madini ambayo yameyayuka, nayo kazi yake vile vile ni kuweza kurejesha maji na hizi electrolyte ambazo zimepotea katika mwili wa mwanadamu, ili kuweza kufanya mwili uwe katika hali ya fluid balance, yani maji yawe katika hali ya uwiano, na vile vile zile electrolyte, yale madini ambayo yanapatikana katika maji ambayo yamo katika mwili wa binadamu, nayo vile vile yawe katika hali ya uwiano.
Naam, shukran sana. Kwa kweli tumestafidi sana kwa masala kama haya, kwa drip zimegawanyika. Maanake mara nyingi mtu anaona umetiwa maji bana, basi watu wanajua hivyo. Lakini unapozungumza masala ya kutiwa maji, mtu wanajua ni maji ya kawaida, lakini kwa kweli tumejua kuwa maji sasa yamegawanyika mara tatu. Hizo drip tunazoziona ama yale mijichupa tunayoona, jana katiwa chupa mbili, chupa tatu, unajua kuna maji ya kawaida ambayo ni maji umechangana na chumvi, na yote ni kwa sababu ya kuweka uwiano wa mwili, na kama ulivyotangulia kusema dokta kuwa yani saa zingine mtu anaweza kuwa hana maji ndani ya mwili, na sisi tunahitaji kuwe na balance state ndani ya mwili. Ndio maana tukaamua aingizwe maji kwa sababu ameshindwa kuingiza maji kwa njia ya mdomo. Na ya pili ukasema ni maji na glucose, ambapo huyu hapa umesema ni masala ya kupata nguvu, yani mwili upate nguvu, unahitaji yani glucose ndo tuweze kupata nguvu. Sasa ikiwa pengine yuko dhaifu sana, tunaweza akawekwa maji ili apate nguvu. Na ya tatu ukasema ni maji na mchanganyiko wa nutrients hizi ambazo zinahitajika ndani ya mwili pia, ili watu wapate masala mbalimbali ya kuwa na nguvu na uwiano ndani ya mwili, nutrients ambazo pengine zimepotea, na ukatupatia njia ambazo zinatufanya sisi yani tupoteze maji, ambapo kwa kweli umetaja vitu vingi sana, na mojawapo ukasema masala ya kucheza mpira katika jua kali ama kufanya mazoezi katika jua kali. Hatusemi mazoezi ni mabaya, lakini ikiwa itakuendesha wewe upoteze maji mingi, basi nadhani umetoa ushauri kwa tujaribu tusifanye mazoezi katika jua kali mpaka tukawa ni wenye kupoteza maji mingi. Tutarudi baada ya mapumziko tuzungumzie sasa hukumu zake hizi zote zinaathiri vipi saumu. Hizi drip aina tatu zinaathiri vipi saumu baada ya mapumziko, dokta. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko muda mfupi, kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.